Kwa hiyo chochote unachotoa katika mwili ambayo ni sadaka, hautakiwi kuwa na mtazamo wa kimwili kwanza. Unatakiwa kuwa na mtazamo wa kiroho kwanza, ili utoaji wako usiwe na tashwishi yoyote na kuwa na mashaka yoyote juu ya mahali unapopeleka. Nikisema unapotoa sadaka lazima uwe na mtazamo wa kiroho kwanza kabla ya kimwili, maana yangu ni hii, kati ya maana nyingi. Maana mojawapo unaposema uwe na mtazamo wa kiroho unapotoa sadaka na sio mtazamo wa kimwili, maana yangu ni hii: unapotoa sadaka kwa kumpa weza, Mungu amesema mpe mtumishi huyu, au unaleta hapa, au unaleta mpa yatima, mjane, mwalimu, mtume, nabii, mchungaji, mwinjilisti. Unapompelekea mtumishi, hautakiwi kumtazama yeye kama ndiye mpokeaji, unatakiwa kumtazama Mungu kama ndiye mpokeaji. Na huyu nayempa kwa namna mwili anasimama kama kivuli cha kitu halisi ambacho kiko invisible, hakionekaniki kwa macho ya nyama. Kwa hiyo mimi ninapobeba sadaka yangu, ninapompelekea mtumishi hapa, ninapompelekea sadaka yangu hii, condition inaniambia sitaki kumtazama yeye kama ndiye mpokeaji, napaswa kumtazama Mungu kama ndiye mpokeaji. Lakini pia na yeye anapopokea sadaka hataki kunitazama mimi kama ndiye mpaji, ndiye nayempa, anapaswa kumtazama Mungu kama ndiye anayempa. Sasa hii inaweza usielewe, ngumu sana. Kwa nini yeye hapaswi kumtazama mimi kama mtoaji, anapaswa kumtazama Mungu kama mtoaji? Kwa sababu sadaka yoyote inayotolewa kwa mtu, yani Mungu anasema mpelekee mtumishi fulani, mpelekee yatima, mpelekee mjane, mpelekee fulani, yule anayepelekewa ni msaada wa Mungu kwake. Tuko pamoja? Yani inaenda kujibu mahitaji fulani kwake ambayo aidha ameomba kwa muda mrefu, anataka aone baraka. Mungu anamtuma mtu kumletea, lakini yule anayeleta hataki kubadilisha maana ya alichobeba, itabaki ni sadaka, lakini kwako itakuwa ni sadaka, lakini pia ni msaada wa Mungu kwako. Sasa kwa hiyo mimi ninavyoenda kwake huyu mtumishi hapaswi kumtazama mimi kama ndiye mtoaji, anapaswa kumtazama Mungu kama mtoaji, ili sasa mimi nayepeleka nimuone Mungu kama ndiye mpokeaji. Yeye mimi ninavompa yeye anatakiwa amuone pia ni Mungu. Kwa hiyo ninapotoa sadaka na anapotoa sadaka, wote tuna mtazamo mmoja kwamba Mungu ndiye mtoaji, ndiye mpokeaji. Kwa hiyo wote tuliotoa na aliyepokea tunaungana kumpraise Mungu, kumtukuza Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyefanya. Sababu hapa ndipo pameua huduma za wengi, pameua vitu vingi sana. Kwa mfano, unajua kwa nini anayepeleka sadaka kwa mtu ameelekezwa na Mungu hapaswi kumtazama anayempelekea kama ndiye mpokeaji? Kwa sababu ikitokea namtazama mimi, nikimtazama hapa mtumishi kama ndiye mpokeaji, hasara ambayo itatokea kwenye ufalme wa Mungu, mimi Lugano, uhusiano wangu utaimarika zaidi na mwinjilisti kuliko mimi na Mungu. Kwa hiyo mwinjilisti atanyang'anya nafasi ya Mungu, kwa nitaanza kumtazama yeye kama ndiye mpokeaji, wakati ulimwengu wa roho inazuia jicho langu kumtazama yeye kama mpokeaji. Napaswa kumtazama Mungu kama ndiye mpokeaji. Lakini pia na yeye, hasara ya pili, si tu kwamba uhusiano wangu utajengwa mimi na yeye, lakini pia nikiona mara ya kwanza amenituma mpeleke, nimepeleka, mara ya pili nimepeleka, mara ya tatu nimepeleka, bado namuona yeye ndiye kama mpokeaji. Hasara ya pili, tafsiri ya sadaka inabadilishwa. Nasema inabadilishwaje? Inabadilishwa maana. Kwa hiyo nitakuwa sitoi sadaka kama sadaka, nitakuwa natoa sadaka kwa kuitazama kama msaada kwake. Na Mkristo yeyote anayetoa sadaka kwa tafsiri ya msaada, dalili zao ni hizi, utaona tu akisema mwinjilisti hawezi kuishi bila sadaka zetu. Sione vile anapendeza, sisi ndo tunatoa sadaka, anakula sadaka zetu zote, zile ni sadaka zetu. Kwa nini? Kwa sababu umeona ni msaada. Na ndio maana tofauti ya msaada na sadaka, msaada unasukumwa na mazingira ya nje. Umeona mtu hana nguo, unampa nguo. Unaona mtu hana mahali pa kulala, unampa mahali pa kulala. Unaona mtu hana chakula, analalamika kwa namna nje, unampa. Lakini sadaka haisukumi na mazingira nje, inasukumwa na mazingira ya ndani.
Na ndio maana Roho Mtakatifu anaweza kuambia mpelekee fulani gari lako, na unaona kabisa yule bwana kama na gari mpaka mawili matatu, si bwana niambie nimpelekee mtu ambaye hana gari. Sadaka iendi hivyo. Sadaka utoaji wake hausukumi na mazingira ya nje, unasukumwa na mazingira.